3. Baada ya siku 15 utapata 20% faida sawa na shilingi 30,000. Sasa utachukua juu ile kianzio chako, sawa ile 20% ya shilingi 300,000 ni 60,000. Kwa hiyo utachukua 300,000 utajumlisha 60,000. Hiyo ndio faida yako ndani ya siku 15. Vivyo hivyo katika kifurushi cha Kickstarter kimewekwa ili kuwasaidia watu wadogo, na hichi kitakubidi utakapofikisha jumla ya dola 300. Ulianza na dola 110, ukachangia ukachangia ukachangia, ukifikisha dola 300 hutaruhusiwa tena kushiriki katika kifurushi hichi, ila itakubidi uchukue kifurushi cha juu zaidi ili uweze kufaidika na kupata faida kubwa zaidi. Kifurushi cha tatu kinaitwa Optimizer. Kifurushi hichi utaanzia kwa kiasi cha dola 110 mpaka dola 1,000, yaani kitu kama 230,000 mpaka 2,300,000. Faida yake ni 66% ndani ya siku 30, ila basi kwenye kifurushi hichi utatoa 20% ya faida ya kile ulichokiweka kuchangia kwenye CRF, yani Community Reserve Fund, ule mfuko wetu hifadhi wa jamii, ili ubakiwe na 46% ya faida ndani ya siku 30. Sidhani kama kuna benki inaweza kukupa 46% ya faida ndani ya siku 30. Kwa hiyo nadhani unaona kwamba hii ni fursa nzuri sana kwako wewe kujiendeleza kiuchumi. Kwa hiyo kwa kifupi kabisa, Optimizer inaanzia dola 110 mpaka dola 1,000. Faida yake ni 66%. Utatoa 20% CRF, utabakiwa na 46%, na hii ni ndani ya siku 30 ndio utakapopata pesa yako na faida yako. Mfano sasa, ukitoa 1,000,000 kwenye Optimizer utapata 660,000 baada ya siku 30. Utatakiwa utoe 20% ya ile 1,000,000 ulioweka kuchangia CRF. Hii 20% unatakiwa uilipe siku yoyote kabla hujatoa hiyo fedha yako. Na mchango huu ukishautoa, basi utapata kupewa msaada wako wa 47% jumlisha kianzio chako. Kwa hiyo utapata 1,460,000 baada ya muda wa siku 30. Kwamba ukiwekeza kwenye Optimizer shilingi 1,000,000 ndani ya siku 30 utapata faida ya 1,460,000. Huo ni mshahara wa mtu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kama kazi au mwajiriwa unaweza kupokea mishahara miwili, mshahara wa kazini na wa fursa pia. Tukienda kwenye kifurushi cha nne ni kifurushi cha Maximizer. Hichi kianzio chake ni dola 300 mpaka dola 5,000. Kwa Kitanzania tunaweza kusema 700,000 mpaka milioni 11. Faida yake utapata 75%, ila utahitajika kutoa 25% kwenye CRF, yani mfuko wetu hifadhi, ambao utabakiwa na 50% kama faida yako ndani ya siku 30. Mfano, umechangia milioni, mwisho wa siku 30 utapachangiwa shilingi 1,750,000, ila kwenye ile 1,750,000 unatakiwa utoe 25% ambao ni sawasawa na shilingi 250,000 ya ile milioni moja, 25% ile milioni moja ambayo ni 250,000 kuchangia mfuko wa wanachama ule. Basi ukishachangia utabakiwa na shilingi 1,500,000 kama faida ndani ya siku 30. Kwenye Maximizer unapata nusu ya kile ulichokiwekeza.
Ukiwekeza milioni 10 basi utapata milioni 5. Kwa hiyo mwisho wa siku 30 utatoa milioni 15. Hii wanafanya watu wenye mitaji mikubwa, na wazungu wengi huwa wanaingia kwenye kifurushi kwani kina faida kubwa ndani ya muda mfupi. Ila sisi wengi ambao tuna mitaji midogo ndio inabidi tuanzie kwenye vifurushi kama Minimizer, Kickstarter, Optimizer. Ila ukishapata dola 300 ni aheri ukaingia moja kwa moja kwenye Maximizer ambao unapata nusu ya kile ulichokiweka. Basi mpaka kufikia hapo niseme tu kwamba iko mifano mingi tunaweza kuielezea, lakini yote hii mpaka tulipofikia hapa nafikiri umepata mwanga kabisa wa vifurushi vizima vya Wealthrising na jinsi ya kupata faida. Sasa tuangalie kitu kipya au kitu kingine ambacho ni mfumo wa kualikana. Na huu mfumo ni kwa wale wanaopenda kujiongezea kipato kwa njia ya bonus au commission. Hii inakubidi ualike watu. Nimesema tena, sio lazima kufanya, ila ni lazima kufanya kama utapenda kujiongezea kipato kikubwa zaidi unavyofikiria wewe kwa kutumia mfumo huu. Basi Wealthrising inatumia 4x4 matrix, yani watu wanne utawaunga, ila wale watu wanne wataunga watu wengine wanne chini yao, yani utakuwa na vizazi vinne. Kizazi cha kwanza kina watu wanne, kizazi cha pili kina watu 16, kizazi cha tatu kina watu 64 na kizazi cha nne kina watu 256. Ukijumlisha hapa kote utapata watu karibia 400 wanatakiwa wawe chini yako. Sasa fikiria kwamba okay, tuendelee tuangalie faida utakayopata ndani ya kila kizazi. Kizazi cha kwanza faida yake ni 2% ya michango ya wale watu wako wa kizazi cha kwanza. Wale watu wanne uliowaunga wewe, utapewa 2% ya kila wekezo lao wanaloweka. Kila mwezi mtu akiwekeza unapata 2% ya kila anachokiwekeza yule mtu. Mfano, watu wako wanne, kila mmoja akichangia 100,000, basi 2% ya 100,000 ni 2,000. Sasa utapata 2,000 mara nne, kwa hiyo utapata 8,000. Kizazi cha pili, huu ni mfano niliosema kwamba utapata 8,000. Anaweza akaweka milioni 1 ukapata 20,000 kwa mtu mmoja. Kwa watu wanne utapata 80,000. Akawekeza milioni 10 utapata 200,000. Kwa watu wanne una 800,000. Kwa hiyo inategemea na kiasi huyu mtu alichokiweka. Twende kizazi cha pili. Faida yake pia ni 2%. Sema hapa watu wanaongezeka wanakuwa 16. Kwa lugha rahisi tuseme tu kila mtu akaweka 100,000, utapewa 2% ya wale watu wako 16 waliowekeza 100,000 moja ambao ni 2,000. Sasa ukichukua 2,000 ukazidisha mara watu 16 utapata 32,000 kama faida kwa mwezi huo. Sasa hii ni kiwango cha chini cha 100,000, ambao 100,000 ni kama dola 40 au 50. Sasa imagine mtu ameweka dola 100, 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000. Kiasi utakachokipata ni kikubwa. Mtu mmoja anaweza kukupa bonus hata 200,000 au 100,000. Na twende tuangalie kizazi cha tatu. Kizazi cha tatu kinakupa faida 3%. Mfano basi una watu 64 ambao wako katika kizazi cha tatu, kila mmoja akaweka 100,000, utapata 3% ya 100,000 ambayo ni 3,000. Mara watu 64 utapata 192,000. Hichi tumechukua mfano wa kiwango kidogo kabisa cha mtu kuweka, yani utapata 192,000 kwa mwezi, sio kwa mwezi tuseme, kwa kila wekezo analowekeza, kwa sababu mtu anaweza kuwekeza kwa mwezi hata kila siku. Kwa hiyo kila mtu anapowekeza unapata faida kutokana na kila.